Yangu. Mimi nilianza biashara ya kutengeneza sabuni, lakini katika kujifunza nilitengeneza sabuni hiyo ya maji. Hiyo sabuni ikaonekana kama vile imeharibika. Kiukweli nilikata tamaa, nikasema labda niitumie kwa matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Na ni kweli kiumacho ya kawaida kweli ya sabuni ilikuwa inaonekana ni mbaya. Hata wewe mwenyewe ukienda kuuza unaenda kuuza kwa mashaka, yaani ile wasiwasi. Lakini niliamua nichukue ile imani ambayo baba yetu kila siku anatufundisha. Nikasema wewe sabuni sitoitumia kusema nitaitumia matumizi yangu ya kawaida, hata kama sina chochote, ila nitauzia upako wa baba. Yaani niwe mahali hapa ni mwana wa nabii, alafu nibaki dhaifu, hiyo haitowezekana. Ninachomshukuru Mungu ni ya kwamba hata wale wateja ambao alibeba mara ya kwanza, hata mara ya pili anakuambia niletee. Nikaamini ni Mungu kweli anatenda, na ukimwamini anafanya. Mbarikiwe na ushirika.